Tulikuwa na wazabuni leo.
Eh.
Leo ndo siku ya mwisho ya kufika.
Ah, walikuja.
Walikuja.
Nasikia nani hamna kabisa.
Nani?
Endelea.
Nini? Walikuja kwa wingi wao, wanawake kwa wanaume ambao walipita kwenye ule mchujo. Tumeshafunga sasa. Yaani kama hujafika sasa wewe utakuwa mieyusho na ulipita kwenye ile top 10. Lakini kinachofuata hivi sasa kuanzia Jumatatu bana, mchongo unakuwa live sasa, zabuni zinaanza kuwa implemented. Mzabuni wa kwanza kabisa tunaanza naye Jumatatu, so endelea kusikiliza East Africa Radio pale, chill pia na East Africa TV na social media zetu pia, ili uweze kumuona mzabuni wa kwanza akipambana pale kwenye Planet Bongo inakuwa vipi, na wewe pia umwangalie, umjaji anaenda vipi huyu mzabuni wa kwanza. Dondosha komenti zako pia kule kwenye social zetu, tuambie mzabuni pia amekaa vipi baada ya kumshuhudia hii siku ya Jumatatu. Kama ni gani?
Enda hiyo. Tunaenda Kongo.
Amesemaje? Amesema vime
Inabidi tuongee na watu wa Kongo.
safi sana.
We're catching flights, not emotions.
Leo tunaenda karibu leo.
Show pekee ambayo inagonga interviews za nje nyingi kinoma.
Lugha si ipo.
Ah, yani kama tuna private jet hivi.
Tunapaa, tunakula mwewe.
Ah, baba sibu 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 the good. Bwana, hey, hey.
Ebati,
Ah, yeah. Oh yeah, we are killing time like nobody's business. Shout out to everybody ambaye yuko home right now. I'm chill. So ladies and gentlemen, we are about to kick off with that interview all the way from DRC, Congo. Hello. Hey, my brother, how are you?
Yes.
Welcome. You're live on EastAfricaTV on 5SELEKT right now.
Ah,
Unanisikia kaka?
hello, hello.
Mambo vipi?
Poa, poa, poa.
Habari ya Kongo?
Ah, Kongo amani, amani. Labda upande wenu nyinyi.
Au kwa amani, haijawahi kuwa fujo zaidi ya mvua tu, mvua nyingi sana.
Amani kabisa. Yep.
Karibu sana, jitambulishe watu wajue ni nani ambaye tunazungumza naye time hii.
Ya, mi naitwa Mr. Gave, ni msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya kazi zangu za muziki DRC Congo, sehemu ambao inaitwa Uvira, ndio sehemu ambayo nafanya music. Kwa hiyo Watanzania wasishtuke kuona why Mkongo anaimba Kiswahili sana. Si sehemu ambayo tunaikaa, tuko karibu na Tanzania, tuko karibu na Bujumbura, kwa hiyo tunaongea Kiswahili sana.
Safi sana.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hata ngoma ambazo zinapigwa sana huko ni ngoma za bongo, ama ni vipi?
Ngoma ambazo zinapigwa sana huku ya Tanzania, ngoma za Tanzania zinapigwa sana, hata za kwetu Kongo nazo zinapigwa sana. Rwanda, Uganda, Burundi, Kenya, yani tunazisikiliza sana.
Project yako mpya ni nini ambacho?
Zaidi wa Tanzania wanashindikana.
Sasa hivi tumeamua tuna hasira. Yaani Wakongo kitu ambao mnaweza mkatushinda sasa hivi ni vumbi.
Na mauno labda au?
Vumbi la Kongo.
Na mauno labda.
Bwana, tuzungumzie project yako mpya. Ni nini umezungumza ndani ya project yako mpya?
Yes kaka, unasema
Project yako mpya ni nini ambacho umezungumzia humo ndani?
project yangu hii nyipya.
Yeah.
Hii nyipya nimezungumza kikubwa zaidi, nimezungumza kwa watu wavivu au watu wavivu ambao wanasubiriaka kila kitu wapewe wao.
Yeah.
Yaani wao kazi yao kukaa tu nyumbani, wenzao wanafanya makazi, wapewe, walishwe, yaani kila kitu unataka ufanyiziwe wewe. Yaani mtu akununulie bia na kupatie pesa ya kuemea nyumbani kwako. Wavivu, nitaka kuzungumzia watu wa aina ya hivyo.
Alright. Ulikutana wapi na H Baba mpaka mkaamua kufanya hii kazi?
Echibaba, maana na brother wangu ambao yupo nje, ndio anakuwa anajaribu kunisaidia kimziki mziki kidogo kidogo, ndio ambaye ameweza kutafuta contact na nani na Echibaba. Baada ya hapo akamwambia na mdogo wangu anaimba, naomba ufanye naye kazi. Basi brother Echibaba akanisikiliza na akasema nipo vizuri.
Tukafanya kazi na baadaye akaja Burundi tukashuti video, ndio hivyo tukakamilisha project.
Na vipi, ameitendea haki kwa jinsi unavyoona wewe? Ameitendea haki H Baba?
Ya ameitendea haki. Mimi nimeridhika. Mimi nimeridhika kwa upande wangu, maana nimeona anafaa kwenye hiyo wimbo na ameitendea haki kwenye video, vibe yake na pia uimbaji wake ameitendea haki na amechukua jukumu ya wimbo kama mdogo wake kuisukuma.
Project ni kwa upande wa Kongo vipi imetembea?
Upande wa Kongo imetembea sana, Goma, Uvira, sehemu nyingi sana, Kinshasa inapigwa kwa TV za Kinshasa kule, yani hiyo ndo town yetu hiyo tuseme, inapigwa sana sehemu nyingi sana, inaenda na ni iko baadhi ya project zangu tokea naanzia career ya muziki, ni project ambayo inaenda sana hata kwenye YouTube naona inaenda sana.
Yeah. Safi. Mlifanyia recording wapi? Ni kwamba ulirekodi mkiwa Kongo au hapa Tanzania?
Audio mimi nimemtumia Graft, akaingiza akaweka, akanitumia vocal, alafu producer wangu akaifanyia kazi. Yani producer wangu tumefanyia audio, imefanyia Burundi na producer wangu pale ametengeneza audio, yeye ametuma sauti tu.
All right.
Mchongo umeanza kukulipa? Labda umeanza kupata shows kupitia hiyo ngoma specific yenyewe, au labda numbers za YouTube zimeanza kuingiza hela kupitia hiyo ngoma, au bado tunasikilizia maokoto?
Nikikataa nitakuwa sitendei haki mafanikio yangu. Kusema kweli namba za YouTube zinaanza kulipa ndogo ndogo, na ni ngoma ambayo inanipa mafanikio, maana saa hizi napata show nyingi kupitia hiyo ngoma. Desemba hapa nina show hapa Kongo, sehemu ambayo inaitwa Misisi, ni sehemu ambayo watu wanatafuta madini horo.
Yeah.
Misisi kule nina show kule, sababu hiyo ngoma inavyokimbia.
All right. Tunataka tuitazame hapa pia, wananchi wapate nafasi ya kuiona. Tunaomba uitambulishe hapa.
Alright.
Press play.